Rafiki yako ndo aliyenipa kazi ili niweze kukuharibia wewe. Si umenielewa? So kile kitu kinachoendelea nimeamua tu kwenda, moyo wangu unanisuta na makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana naye kashindwa kuyatimiza. Nimeona anyway wote tukose tu.
Rafiki yangu gani?
Winnie.
Winnie. Winnie huyu namjua mimi.
Ndio huyo huyo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Najua nilikukwaza sana. Ila kama ikibidi twende hata nyumbani kwenu ili nikaongee ukweli baina ya wewe na wazazi wako ili waelewe.
Yaani umeniharibia tayari. Ndio saizi uje uniambia tu, yaani unanitafuta kwa muda gani umeanza kunitafuta? Ulianza kunitafuta kwa muda gani kwa mfano? Maana uliowafanya uliona mazuri, si ndio?
Sina maana hiyo. Hebu naomba upunguze jazba kwanza. Alafu nisikilize. Eh? Yaani hata mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria kabisa. Nikaona kwamba nakunyima kabisa nusra ya ndoa ya kidini na jinsi ninavyoruhusu. Naona nimefanya makosa, yani sio makosa tu, hata Mwenyezi Mungu pia nimemkosea. Salma, mimi nipo tayari tuondoke mimi na wewe hadi nyumbani kwenu ili niweze kutoa ukweli. Si umenielewa? Kuhusu Nesha wala utasijali. Mimi nitazungumza naye na nitaweka mambo sawa, nitamwelekeza kila kitu kilichotokea. Nipo tayari.
Atakuelewa? Maana Nesha ni mbishi, hawezi kukuelewa.
Nisikilize mimi. Mimi si ndo maana nakufuata. Kila kitu kitaenda sawa. Trust me.
Poa basi twende.
Feki friend feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. Oh, rafiki.
Pole sana Nesha.
Asante.
Najua uko kwenye maumivu makali sana, ila pole.
Nashukuru, lakini yaani siwezi kurudi kwenye hali yangu ya kawaida kwa sasa. Kwa maana yule ni mwanamke ambaye niliamini nitakuwa naye na nilimpa nafasi kubwa sana.
Najua ni hali gani ambayo unaipitia kwa sasa. Ila mimi nilikushauri yule mwanamke hafai kuolewa, ni rafiki yangu. Namjua tabia zake toka udogoni, ila hukutaka kunisikia. Nilikuwa nikikutana nje, yani najaribu kukuambia unanikwepa, hutaki kuongea na mimi. Unaona kilichokukuta kitu. Kwani kuna shida gani kwa na wanawake kama sisi tumetulia, tuna shida eh? Kama mimi nakujali, sitaki wewe uende kwenye sehemu ambayo ina matatizo kama hivi.
Najua, lakini kwa sasa sidhani kama moyo wangu utarudi tena kwa hali ile nimpende tena mwanamke.
Hapana, usiseme hivyo, mimi bado nakujali. Ni kweli ameshatokea, ila akikosea mmoja sio kwamba wanawake wote tutakosea. Mimi nitakuwa karibu na wewe, nitahakikisha nakupa furaha, usahau yote uliyopitia. Sawa?
Sawa. Sawa,
Sawa, hamna shida. Usiwe mnyonge basi.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia.
Halo. Salama kwema wifi. Nakwambia wifi yangu, mbona bado mambo yenyewe bado hayajakaa sawa kabisa. Mimi nipo nyumbani tu hapa nimetulia barazani mwenyewe. Mambo yakikaa sawa nitakwambia wifi yangu, nitakupigia simu wao.
Mama,
Mwanangu niambie.
James mwenyewe ndio huyu ambaye alomtumia picha zile Nesha.
Mtoto. James tena?
Alioniharibia kwa Nesha kutuma zile picha. Haya James, mwambie mama mazungumzo uliokuwa umeniambia kule njiani.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, naomba nitangulize samahani kwanza kwa kitu ambacho kimetokea. Kila kitu kilichotokea hapa kimepangwa mama, hakuna kitu cha ukweli, na ndio maana nimekuja hapa ili niweze kuzungumza ukweli. Salma hana makosa, mwenye makosa ni mimi, ila mtu aliyenituma kazi ni rafiki yake na Salma.
Rafiki yake?
Ndiyo mama.
We ni huyu huyu?
Ndiyo mama, kuna mwingine. Wenyewe huyo huyo.
Mama,
Niambie mwanangu.
ndio wewe wewe unaona mjua wewe.
Kwa hiyo huo mpango ulikuwa wa aina gani?
Rafiki yake alinipa kazi, na kazi hiyo ni kuweza kuharibu mipango ya ndoa ili asifanikishe kuolewa na Nesha. Ila mimi ni kijana, lakini moyo wangu umenisuta kwa kitu ambacho nimekifanya sio kizuri. Ndio maana kimenifanya mpaka sasa hivi nipo hapa nikuja kuomba radhi. Na ile kazi ambayo nilipewa mimi ilikuwa ni ya makubaliano, ilikuwa nifanye kazi yangu anipe ninachokihitaji, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Lakini hata kabla ya kufanya hivyo nimejikuta naumia kumfanyia kitu kijana mwenzangu afu bila kosa lolote. Kisa kwa tamaa za mtu fulani alikuwa ananitumia mimi ili rafiki yake asipate kufunga ndoa na Nesha.
Kwa hiyo ina maana hicho mlichokubaliana angekifanikisha, ina maana wewe usingekuja hapa kuomba msamaha.
Hapana mama, sio hivyo unavyofikiria. Yaani sawa, ile ilikuwa ni pointi kubwa na ndio chanzo cha mimi kufanya hiyo kazi, lakini nilikuwa nakipinga kitu ambacho ni cha heri, na mimi kama binadamu nimekaa chini, nimefikiria, nikaona kabisa nafanya makosa, na sio makosa tu, hadi namkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imeniuma kama kijana, lakini pia kumdanganya baba. Kwa hiyo nimekuja hapa wote niombe radhi, haya yaliyopita yapite, na Salma hana kosa, lakini kuhusu Nesha wala hata msijali, mimi nitazungumza naye, nitamwelekeza kila kitu na nitakuwa sawa.
Kwa hivyo vitu alivyoviona mtandaoni, hizo picha ulizomtumia, Nesha ataelewa kweli? Imagine ni wewe umetumia hizo picha na mtu na yule ni mtu wako, utaelewa kweli?
Mama, mimi ndo niliyetengeneza ushahidi wa uongo.
Sawa, lakini wewe ni kijana mdogo, kwa nini ukubali makubaliano kama hayo? Huyo baba atakuamini tena? Kama na hichi pia unatudanganya.
Mama, mimi mpaka kufika kuja hapa na kuzungumza, nimekaa chini na nimefikiria, na ambacho nikuja kukizungumza hapa sio mambo ya uongo tena, ushahidi wote upo. Mimi nitampelekea vitu ambavyo ni vya kweli, ambavyo ni lile, sio vya uongo.
Hapo mimi nimekuelewa kijana. Nimekuelewa vizuri tu. Sasa wewe kazungumze na Nesha. Nesha ndo atakayetoa jibu kwa Salma.
Mama, naombeni radhi sana. Hata baba akija umwambie tu kweli.
Sawa, mimi nashukuru kwanza kwa kuja wewe mwenyewe kuzungumza hivyo vitu, maana mimi nilikuwa simuamini hata kidogo. Yaani simuamini hata kidogo, amenigombanisha sana na baba yake. Unaona?
Mimi nitazungumza naye babake, wewe kazungumze na huyo Nesha, Nesha yeye ndo atatoa majibu.
Sawa, sawa. Mama, niache mama.
Haya, karibu.
Karibu.
Hey, mwanangu, binadamu kweli wabaya. Kwa hiyo Winnie atakuja tena hapa kweli?
Mimi mwenyewe sio mama, binadamu kazi haswa. Asikwambie mtu.
Huwa nakwambia mwanangu, lakini marafiki wa ovyo ovyo. Si unaona sasa?
Mama, nilimchukulia kama ndugu yangu, kama rafiki yangu haswa. Jambo lake langu, langu lake.
Lakini mwanangu tuachane naye. Nesha anaweza kamuelewa yule kijana.
Ila anaweza akamuelewa. Anaweza akamuelewa kabisa. Kwa sababu Nesha ukishamuonyesha kitu cha uhalisia, anaweza akabadilisha mawazo.
Yeah. Basi tuombe tu Mungu ili Nesha afanyeje aelewe hilo swala. Maana babako ni mkali, ni mkali humo ndani ya kupikiki ya kupikiki.
Wewe, chasi nilimwona ile siku ile ndugu yangu aliponipokea.
Wewe mwanangu umezidi.
Sasa nifanyeje mama?
Wewe unakutana tu na mtu, njoo tupige hivi, upige hivi, unakubali. Wewe mtu unamjua. Madhara si ndo hayo? Eh?
Aliniomba.
Basi sawa. Hebu nani ingia ndani huko niletee maji.
Ah.
Huyo rafiki feki huyo huyo feki friend. Rafiki feki huyo huyo feki friend feki.
Wewe mbona unachelewa sana humo ndani? Unajua tunapoenda ni mbali. Changamsha basi mama mtu.
Rafiki, rafiki, rafiki feki.
Unamalizia karibia nusu saa sasa unamalizia nini?
Rafiki, rafiki, rafiki feki.
Lakini si nimewahi.
Hivyo unanitolea macho kama mandazi wewe. Hivi kabila gani wewe? Mwanamke gani unachukua jasiri ya kutembea na rafiki yangu? Mtu unamjua ni rafiki yangu muda wote alikuwa anakuja nyumbani tunakula ugali wote kwa pamoja. Hivyo mwanamke una akili kweli? Hapo una kitamu najua nimepata mwanamke. Sivyo? Hivyo ndio kunifanyia hivi kweli? Kila siku tunahangaika mimi na wewe tunapambana tunahangaika kumtafuta mwanamke huyu hapa. Kumbe umficha wewe. Kumbe dogo alikuwa sahihi. Sisi tumechua kama navuta bangi. Inaniuma sana. Unajua mwanamke Miriam nilikuwa nampenda sana. Lakini yote sawa. Kwa sababu najua iko hapa. Nitapa taarifa wazazi wake. Nimeamini msemo wa wahenga wanaosema rafiki yako ndio adui yako. Yote alhamdulillah. Namwachia Mungu. Yaliyotokea leo ipo siku naona atakukuta.
Kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Rafiki feki huyo huyo feki friend. Rafiki feki huyo huyo.
Nesha, mimi nakupenda.
Kusema kweli kwa sasa hivi sihitaji kuwa na mwanamke. Yaani kwa jinsi alichonifanyia Salma, yaani sitamani tena tena kuwa na mwanamke. Ni bora tu niishi zangu mwenyewe.
Ni sawa, lakini mimi sio kama Salma. Mimi najua maumivu unayoyapitia. Siwezi kukufanya ukaumia.
Yaani maneno unaoniambia Salma aliniambia mengi. Mara oh hawezi kuishi bila mimi, atanipenda maisha yake yote. Nikamwamini sana. Mpaka ikafikia ile hatua nataka nimuoe. Yaani nilisema huyu ndo mwanamke ambaye ananifaa kutokana na maneno yake kama hayo.
Mimi nitakufanya uwe na amani. Please nipe nafasi. Nakupenda, Nesha, nakupenda.
Yaani nakwambia ile uelewe kwamba siwezi kuwa na mwanamke kwa sasa.
Mimi nipo tofauti, nipo tayari kuwa na wewe, nitakujali.
Hamna. Nielewe mimi. Yaani najua kule unaonyesha.
Winnie. Yaani wewe ndio ulioniharibia kila kitu. Kila kitu. Umeniharibia kwa Nesha, haitoshi bado unamfuata yeye tena eh? Si ndio? Nesha, huyo ndo kafanya kila kitu na ndo karibu kila kitu. Ndo kampanga huyu James, sema ukweli.
Nesha.
Zungu, subiri tuongee basi.
Tuongee nini? Huo muda ushaupoteza. Nilikupa nafasi umeshindwa kuitimiza. Eh?
Unataka kuzungumza nini sasa? Nesha, na zile video alizokuonyesha, ule wote ulikuwa ni mpango wake yeye. Si umenielewa? Na watu wote waliotumika pale, wote ulikuwa ni mchongo. Hata yule mshenga aliyekuja nyumbani, wote ulikuwa ni mpango wake yeye. Sasa basi, sitaki kushiriki katika hii dhambi. Ndio maana nimeamua kuzungumza kweli. Mimi sina mahusiano na huyu. Si umenielewa? Ila tuliweka makubaliano na huyu, ila akashindwa kuyatimiza.
Kumbe ndo chanzo cha yote haya. Alafu leo unakaa unaniambia Salma na makosa, kumbe wewe ndo tatizo kubwa. Eh?
Nesha, sikudanganyi, ni kwa sababu nakupenda.
Yaani mwanamke mbaya sana. Unajua mimi na Salma tumeanza lini? Yaani unaharibu kila kitu chetu, unatengeneza mipango na watu ili si tugombane ili wewe ndo uwe na amani. Eh?
Unamwamini sana, unamwona maana, kumbe apenda naumia. Huyo rafiki feki, huyo huyo feki fendi, rafiki feki huyo huyo